Kwanza waandishi wa habari nitakuwa muongee sauti itoke.
E bwana, mambo vipi?
Tatizo hilo ndo vibe sasa. Kama mna kiu unaweza nikawachukulia maji mkanywa, maana Yanga tuna hela sisi. Maana sasa hivi Tanzania hii sasa hivi tumeiteka sisi. Ndio maana sisi tunapokuwa tuna jambo letu tunahakikisha wanyama wote porini na tunahakikisha wale wenye timu mbovu wote nje. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiingia hata kwenye mitandao ya BBC huko unatuona sisi tu.
Yanga tu.
Ya, wale watoto walikuwepo juzi hapa, sio wanatoa si damu hapa, sio wanataka kutoka mikovu, yani sijaenda kumtoa makovu tarehe 16 wanaanza kukupiga misindano. Alafu ulikuwa juzi sio wanasema sio walikuwa wanatoa damu hapa. Wale waongo, wale washaanza kuugua malaria, kwa hapo walikuwa wanatibiwa malaria. Sasa mimi nina dawa zangu za tarehe 16. Wazungu wanaita zekiwa tarehe 16. Sasa leo hii tuna jambo letu hapa Zakhem. Hapa unakuja kama kuelekea wiki ya mwananchi tunajaribu kuwapashapasha kama wananchi, jamani, tunakumbushana kwamba tuelekee tarehe 12. Ila sasa sio tarehe 12. Kitu tunachokitaka haswa tarehe 16. Haya matoto haya yanaobwabwaja yanapiga kelele ambayo yana mdomo mrefu na kati timu yenyewe hawana. Unajua mpira wa kisasa, tanguliza mpira mdomo ufuate. Lakini yale matoto anatanguliza mdomo kabla ya mpira. Lakini tukiwadufua sasa utasikia jina la kwanza kutajwa ni Mangungu. Maana tunajenga timu. Sasa tunajenga timu kimekuwa kibanda cha mama ntilie. Kama unavyoona sajili wakati tunaendelea wao tunaona wanaleta sasa hivi kimekuwa chama cha kukopa SACCOS. Naona wanaleta wachezaji kwa mikopo, amemleta nani Selemani kule. Sasa mwisho wa siku alikuwa anatupigia kelele mwisho wa siku sasa, maana ingawa jamii ilikuwa na timu hizi nne. Sasa mtoto wa Mudi akawa anapiga kelele, alikuwa hajui kama msimu huu mambo ya timu nne amekufa. Bodi ya ligi juzi sio amekisanua pale. Hakuna cha timu nne, timu mbili. Mtoto wa Mudi kaanza kubweka, oh inakuwaje ziwe timu nne? Wewe una timu njoo. Mtoto wa Mudi kaanza kusema mechi sogezwa mbili. Sasa sisi kama Yanga tukampa option moja tu. Maana TFF kule amewatolea mbavuni, wakamwambia mchezo uko pale pale. Mtoto wa Mudi tukamwambia kama ratiba ya ligi ya mabingwa na kabaya, toa wiki ya mwananchi, toa ile nini mitoto wa tukutane ngao ya jamii.
Tukutane dabi.
Mtoto wa Mudi kimya sasa hivi hajui hata pa kupenyea. Kwanza ukiangalia ligi ya mabingwa, mimi ndo naenda mbali. Mimi naenda Angola kule. Mtoto wa Mudi anaenda kwa Makonde tu akitoka Mtwara Masasi kadumbukia nani Botswana. Anaenda karibu. Mwisho wa siku tunasema mechi ya ilisho. Tunasema no street not surrender. Tukutane tarehe 16 mwezi wa mtoto wa Mudi mwoga. Nina squad zangu nakwenda kuzitambulisha mimi jeshi la Atomic tarehe 12. Mtoto wa Mudi sijui kama mechi hii atakuja. Ndio maana nimewavalia kabisa. Walisepa. Angalia unyayo. Mtoto wa Mudi alilala mbele hii mechi. Ilikuwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Mtoto wa Mudi alikimbia ile mechi. Na kuja kutamaki ndani ya dakika 2 nipo kwa Mkapa pale na kuja kumwangalia hivi. Ndani ya dakika 2 namuona yupo nani kule Bunju kule jinsi anavyokuja kukimbia yule. Sasa mechi ya tarehe 16, ndaenda kumpa kitu Zekiwa. Kuna wachezaji wangu kama watatu wanakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hasa hasa Mzize. Maana watoto wa Mudi katika swala la kuondoka Mzize, watoto wa Mudi wanatamani sana Mzize aondoke. Walikuwa wanasaidia sana. Mzize alipopewa gari na moja inaitwa GWM. Mzize akamwambia mimi nilikotoka na hapa nilikokuwepo mimi nimefika. Sasa tarehe 16 nakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, kwa nini mlikuwa mnataka niondoke? Alafu kuna lile Libalankonte walikuwa wanamtaka mtoto wa Mudi. Mtaziko alivyomkosa wakasema tulikuwa tumhitaji mtu huyo. Wapo kama nani wale sungura. Sasa basi Balankonte anakwenda kuwauliza kwamba mlikuwa mnanitaka mimi wala. Alafu kuna kijana wangu katoka kwao. Sasa hivi haitwi Shabalala, anaitwa Mohamed Salah. Sasa huyo Mohamed Salah huyo anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Maana sasa hivi wamponda wanasema mzee. Sasa tarehe 16 anakwenda kuwauliza mlikuwa mnasema mimi nimezeeka ama kijana kazaliwa kawa mpya tena kaanza kuonyesha tangia ile mechi ya Taifa Stars pale tulivyocheza na Burkina Faso. Ngome imetoka cross kamba kutoka kwa muda kule. Akamwambia dogo vipi msimu upo kule upo huko? Akamwambia mimi naonyesha vitendo. Lete kwanza hilo boli kwanza nikuonyeshe. Nikifunga ile goli nipo kwenu. Ila nikishindwa nipo kwao. Alivyofunga akamwambia sasa ndo majibu yake nipo. Sasa tarehe 16 mtoto muda achomoke. Na hivyo wameshavaa mijezi ile yenye mabango mwili mzima anashindwa hata kutembea sasa hivi. Angalia Golden Tenif. Mtoto mmoja anaitana iponda jezi yetu. Yeye kavaa mibango ka mijina jezi imejaa majina ya watu. Angalia hapa imeanza Dite. Imekuja hapa Mbaruti. Ikaja hapa sijui hapa Dida au huko. Hivi umeona jezi ya mtoto Mudi? Mipasho.
Wanasema huku kujiamini kwenu sana ndio kutakwenda kuwaponza. Wao wapo kimya wakifanya maandalizi ya ndani na nje ya uwanja kuelekea Septemba 16.
Yaani mimi kwanza ninavyoongeaga na kitu kinachokwenda kutokea uwanjani. Kilia kabisa. Mtoto wa Mudi nimembufua mara ngapi?
Mara 5.
Nimembufua mara 5 kama mtoto form 1 form 5 sasa hivi. Mpaka kwenye dabi tushasema dabi sasa hivi sisi huko hatupo sasa hivi. Tarehe 16 nakwenda kukutana na kibonde wangu tena mwembe wa uani tena pombe ya ngomani tarehe 16 na najichotea tu. Na ndio maana slogan ya msimu huu kwamba tunapiga tu kichwani. Sasa hivi unajua mtoto wa Mudi kumbe tulikuwa tunamkosea. Unajua siku zote ukitaka kumuua nyoka usipige kiunoni wala mkiani, piga kichwani. Mimi mwenyewe wakati nipo Iringa nilikuwa namuua nyoka.
Napiga kiunoni afi, mgongoni afi, nilivyoshindilia ya kichwa moja tu kafa na kufariki. Sasa mtoto wa Mudi tarehe 16 tunaenda kupiga kwenye hizo head, maana hii inaitwa engine. Na ndio maana ule ame kashakunywa mkangafu na rubisa na jizmadata, anakuambia kichwa kipi? Kwani kuna vichwa vingapi? Kichwa si kiki. Sasa tarehe 16 atakiona kichwa gani?
Kichwa gani kinaenda
Hii kichwa juu za head fuvu hili naenda kumbufua miumo. Mtoto wa Mudi tarehe 16 hatoki. Na hivyo atashindwa hata kukimbia, amejaa mabango. Jezi zima imejaa mabango Mudi. Kwanza kuna bango la kwanza lile. Hapa linaitwa Bite, jina la mtu hilo. Hapa Dida, jina la mtu hilo. Ambaruti, jina la mtu hilo. Mudi, jina la mtu hilo. Huku Mo Msingi kama kawaida msingi kwenye kiuno, jina la mtu. Alafu mbaya zaidi ni kumegeza ndani. Ni kumegeza ndani.
Nipe.
Wameufanyia kazi yale maneno yangu. Siku moja nilitoka kuongea.
Yapi?
Nilimwambia na ule mshoga wake mfunga madishi Azam. Nikamwambia Azam, mpira ukikushinda wewe uko na kazi za kufanya. Nenda kafunge madishi mtaani au uza juisi mtaani kwenu. Mfunga nani na ile toto la Mudi na nani kanaambia hivyo hivyo, nikamwambia na wewe mtoto wa Mudi mpira ukikushinda nenda kauze Mo Energy. Mtoto wa Mudi sasa hivi sasa kaamua kujiongeza. Niwaambieni kitu ndugu zangu. Mtoto wa Mudi kaacha mpira. Amekuwa Bamedi. Anatangaza bia sasa hivi. Angalia, wewe ukitaka kujua anatangaza bia, angalia kwenye bega lake. Tayari prisoner. Kwa hiyo wale ni wahudumu. Kwa hiyo tarehe 16 tutakwenda kukutana na wahudumu. Nataka kulewa, lewa, mimi nataka kulewa. Na ndio maana unaona juzi, unaona sisi tuzindulia jezi wapi? Sasa tutaki mambo ya ulevi. Tuenda kuzindulia jezi zetu mtandaoni, ndio dunia ilipo. Mtoto Mudi kaenda kuzindulia baa kule. Kule kwa walevi wa pombe, unajua mlevi akishakunywa pombe, yaani hata jezi mbovu na hiyo nzuri hiyo, kashakunywa rubisa ndani, nzuri hiyo, mbovu. Kwa hiyo kule kaenda kusomea nani kule? Kaenda kusomea kufungua vizibo kule. Kwa hiyo tarehe 16 na yule Ambaruta anaotengeneza vile vijora vya mipasho. Mwambie na wape na vimini tarehe 16. Mimi nakuona ambaye hebu fungua kwanza please na moja kwanza hapa mimi ninywe. Nimekwambia mtoto Mudi tarehe 16 atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Mechi hiyo hatoki.
Hebu tumegee hapa za ndani kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Dakika 45 za kwanza unamuona nani akienda kutupia kwa upande wa timu yako?
Dada, narudi kule kule kwenye dabi toa. Nakwenda kutana kibonde wangu.
Kwa mtajipigia.
Unajua yani asa mimi naenda najidufulia tu tarehe 16. Piga kwenye kichwa ngweng ngweng na kumba dawa inaitwa Ezekiel. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ya tarehe 10 tarehe 16 naziona tano zimesimama hivi. Na ndio maana mtoto wa Mudi alivyoona tunakwenda kubaki mimi na yeye, mtoto wa Mudi akaanza malalamiko huko ni zimebaki timu mbili. Why? Bodi alikuwa akafafanua akamwambia kama mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi mwingine angekuwa kwenye FA, basi tungemkutanisha mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi wa pili kwenye FA, lakini kwa sababu kabeba makombe mtu mmoja, basi tunarudi kama zamani. Tuna mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi wa pili kwenye FA. Sasa watoto wa Mudi wanacholalamika mbaya zaidi tena, wanakuambia kwa nini Zoa chezi kwenye timu nzima mchezaji mmoja, wakaambia alikulaga umeme Zanzibar kula na miasilasila yake Zoa yule. Kwa hiyo tarehe 16 hachezi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi naiona mechi ya tarehe 16. Naona tena Yanga umuogope umwekee kombe. Mama. Zanzibar kule Rwanda kule. Wakati zile 45 za kwanza kabla nani ile Andambwile hajajifunga ile goli. Wale wa Rwanda walikuwa wahuni, walikuwa hajalitoa kombe. Ile mechi ile ndio Andambwile akaenda kajifunga pale. Andambwile kuja kugeuka hivi, anaona kombe la Golden ni mama, moto ulivyokwenda hivi. Tukampiga pam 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 cha kwanza, pam pam cha pili, hai mara kibajaji, nikamwambia naam, ndio tunavyotaka sisi. Tukarudi na kombe la Golden. Tumeondoka kama leo siku yake tumepiga mbungi, tumeshambulia Rwanda nzima na mimi nakwambia. Haya wale na shoga yake yupo Rwanda, yule mfunga madishi mnafuatilia mechi zake. Anapigika yupo Rwanda kule. Anakula kisago, kajificha Rwanda kule.
Wanasema mechi za pre-season, huyo unayemzungumza naye amesajili kuanzia benchi la ufundi. Kocha Ibenge ni kocha mwenye historia kubwa ya kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini Singida Black Stars, Miguel Gamondi pia yupo ambaye aliwahi kuwa kwenu na anajua mbinu zenu. Kwa hiyo utawala wa kuchukua kombe bye bye kwa Yanga Afrika.
Kwanza zile sajili anazofanya ule mfunga madishi na shoga yake mtoto wa Monde. Yaani pale anaboresha kikosi ili mradi wakamate nafasi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Kwenye msimamo wa ligi, kwenye kombe la Golden Leaf, miaka 800 mtoto wa Mudi abebi. Mtoto wa Mudi kama kubeba kombe angebeba tarehe 25 pale. Kwani kwenye mechi ya tarehe 25 jamani, ligi ilikuwa imeshaisha, wazungu wanaita calm down, imeshaisha. Imebaki nani awe bingwa? Tunakwenda kukutana naye pale, mimi namzidi pointi moja. Mtoto wa Mudi angekuwa bole kwa jinsi nilivyo mbufo bufo mara 4 ilikuwa mara 5. Siku ile angenifunga pale mimi, angeondoka na kombe pale. Mwisho siku kimetokea nini? Nimembufua mpaka akasusa medali pale. Kwa hiyo hawa wawili hawa, tena yule mfunga madishi nikutana naye, yule na kisasi na yule Ibenge alinifungaga kwenye ligi ya mabingwa. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa risasi. Sawa eh. Sasa sikufa, nimeonyesha swalini, risasi imetolewa na rudi msituni, Ibenge huyo hapa. Nitakachomfanya yule, atanieleza kwa nini mlima mkubwa Kilimanjaro lakini hautembei. Yule Gamondi ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe lakini hakitutishi.
Yule mtoto wa Mudi, yule kama mende tu mi kabati. Wewe ushawahi kuona mende anaangusha kabati? Mtoto wa Mudi anataka apate mateso mara 10 mfululizo makombe haya. Mtoto wa Mudi hawezi kubeba. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi 2000 mpaka sasa hivi makombe mangapi? Ile la Rwanda kombe la 7. Mtoto wa Mudi mwisho wa siku analipona anakuambia kombe ba. Mwambie onyesha la kwake hata kombe la kahawa. Umbea na mipasho mjini ndio kilichombakiza. Lakini makombe kubeba, yani mimi nabeba makombe, kazi makelele. Sasa hivi wako Rwanda kule unafuatilia nani kule? Wako Misri wanaogelea kwenye madimbu wale watu, nikasema wamesharudi.
Wamesharudi.
Wamekuja na usafiri gani kwanza? Mimi sija ndege, mbona nimesikia watu wameona Kibaha kule wanarudi na kimbinyiko.
Ndege. Wamesharudi.
Hawajarudi na kimbinyiko kweli wale.
Wamekuja kuwasoma kuelekea dabi.
Unaona msome. Mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi kuna kitu kimoja hapa. Kwenye mechi ya tarehe 25 alileta kisingizio kwamba tulimzuia kufanya mazoezi. Ndio hivyo. Sasa hivi tushaongea na bodi ya ligi pale. Tusema sisi tuhitaji kwenye mechi ya tarehe 26, tarehe 16 tufanye mazoezi. Leo kuanzia leo hii mkikutana nao waambieni wakabebe funguo bodi ya ligi pale na meneja wa uwanja na wasubiri pale. Wakabebe funguo kuanzia leo wafanye mazoezi mpaka tarehe 16. Sisi ile timu sihitaji hata maandalizi jamani, pombe ya ngomani tarehe 16 nafika najidufuria tu mle. Sasa hao watu tunaona wanapiga kelele. Waambie wanatamba pande zile. Mechi ya kwanza mtoto wa Mudi kule Misri kule kala 7 kule kwa 2. Mechi ya pili kapewa miguu ya stuli kule kwa 2 kule. Sasa leo hii anakuja kunipigia kelele. Mimi nimeenda Rwanda nimerudi na mtoto Mudi. Tumemwona ateremka kuna vimpinyiko nani kule Mbezi kule na kaptula tu. Sasa tukutane tarehe 16.
Sawa, tumalize kwa hiki ambacho kimetukutanisha hapa leo ni kuelekea Septemba 12, siku ya kilele cha mwananchi. Salamu zako kwa wananchi wenzako ambao wanakutazama hivi sasa.
Kwanza nawaomba sana wakate tiketi. Mimi najua kuna jitu tarehe 12 tarehe 10 tunalitanguliza wale. Sasa tunaangalia visho vyao sio watamwalika nini kama kawaida Zuchu hani watakuwa wanapiga hani hani pale. Mimi nimemleta nani Ice Cube, unamjua nani msanii anaitwa Ice Cube. Kwa hiyo nimemleta pale. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tiketi tayari zipo mtandaoni. Hii shughuli ya kwetu sote, twende tukaute. Msimu uliopita tulijazaga uwanja kwa Mkapa, tukajaza na nje shamba la bibi kule. Sasa msimu huu naomba tukautitimishe, tujaze full house mpaka upepo ushindwe kupita mle ndani. Pia twende tukaujaze na uwanja wa nini? Wa shamba la bibi. Niwaombe sana wananchi waende wakamuone Akua, waende wakamuone Mamadu Doumbia anayepiga pila winome pila uyangasule pila baba mkanye mwanao chocho wapitaji ukipita tunakukanda. Nimekwambia twende wakamuone Balankondo, aenda kaione namba 10 tuloibakiza Pacome Zouzoua akikichafua pale kipindi hicho Mohamed Salah akipeleka salamu upande wa pili kuelekea tarehe 16. Tarehe 16 hii si ya kukosa, hakuna kusepana.
Tunakushukuru.